Kwa majina ninaitwa Suma Mwaipopo, ni mkurugenzi wa taasisi ya wazazi wenye watoto wenye kichwa kubwa na mgongo wazi, tunaita ASBAT, Association for Spina Bifida and Hydrocephalus Tanzania. Chama chetu ni chama ambacho kilisajiliwa mwaka 2002 na kupata usajili mwaka 2003, head office ikiwa ni Dar es Salaam, lakini pia tuna matawi mikoa 11 ukiwepo mkoa wa Dodoma.
Lengo la kuanzishwa kwa chama hicho?
Okay. Lengo la kuanzishwa kwa chama hichi kwanza kabisa ilikuwa ni kuwaweka pamoja hao wazazi katika namna ya kwamba kusaidiana, lakini pia kufarijiana, lakini pia kutoa elimu kwa jamii juu ya ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi. Ndio.
Tumeona kila mwaka mmekuwa mkiadhimisha maadhimisho haya. Tuambie, leo tunakuona upo Dodoma. Hebu wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla wanataka kufahamu kwa nini mpo Dodoma?
Okay. Tupo Dodoma katika kufanya maadhimisho ya mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Maadhimisho haya tumekuwa tukiyafanya kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 10. Hivyo mwaka huu tukaamua tuje kufanya hapa Dodoma. Na kwa nini tuliamua kufanya hapa Dodoma? Kwanza kabisa tuligundua kwamba watoto wengi wanatokea hapa Dodoma. Kwa Dar es Salaam sisi tuna nyumba ambayo tunaita House of Hope, nyumba ya matumaini, ambayo ni nyumba inapokea wazazi kutoka mikoa mbalimbali kuja Dar es Salaam katika hospitali yetu kuu ya Muhimbili Moi kwa ajili ya kupata matibabu ya ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Hivyo tumekuwa tukipokea watoto wengi sana kutoka mkoa huu wa Dodoma. Tukaona tuna kila sababu ya kuja kufanyia huku ili tutoe elimu kwa jamii, lakini pia tuweze kuiambia serikali iweze kutambua ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, lakini pia kuambia wazazi ambao bado wamekuwa wakiwaficha watoto waweze kuwatoa ili waweze kupata matibabu kwa haraka.
Okay, tukiwa kwa wazazi, tumekuwa tukiona jamii nyingi sana hususan wazazi wenyewe hawana uelewa juu ya watoto hawa. Labda nyinyi toka kuanzishwa kwenu, toka kuanzishwa kwa maadhimisho haya, upi uelewa wa wazazi kuhusiana na aina hii ya ulemavu?
Okay, uelewa kwa wazazi ninaweza nikasema kwamba kwa sasa angalau wazazi wamepata uelewa, maana hapo awali jamii ilikuwa haielewi nini kichwa kubwa na mgongo wazi. Kulikuwa kuna imani nyingi ambazo ni imani tu potofu, naweza nikasema hawakuwa wanajua ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi ni nini, na hawakuwa wanajua kwamba ni ulemavu ambao unatibika. Ukiwahi matibabu mtoto anatibika na anapona, anakuwa kama watoto wengine. Yes.
Tuambie hali halisi ikoje kwa mikoa ambayo mmeizunguka hususan Tanzania bara, aina hii ya ulemavu kwa watoto hawa ikoje?
Kwa mikoa ambayo tumekuwa tukizunguka, jamii imeweza kupata uelewa, japo naweza nikasema kwamba bado sio kwa kiasi hicho, na ndio maana bado tunaendelea kutoa elimu ambayo ni endelevu. Kila siku tunatoa elimu mikoa kwa mikoa, sehemu zote kwa jamii, kwa sababu bado tunahitaji jamii iendelee kujua na kutambua ulemavu kichwa kubwa na mgongo wazi ili waweze kuwapa matibabu, kwa sababu watoto hawa bado wanaendelea kuongezeka kuzaliwa siku hadi siku. Yes.
Upi mkiwa kama taasisi, kuna lolote lile ambalo mnalifanya kwa ajili ya wazazi wenye watoto hawa? Manake hawa ndio wanapata changamoto kwenye jamii. Kuna mzazi mwingine ana mtoto lakini sasa anashindwa namna ya kuwasilisha taarifa zake kwenu. Nini ambacho mnakifanya kuweza kuhakikisha kwamba wazazi hawa wanakuwa na elimu?
Ili tunachofanya kwanza kabisa tuna watu ambao tunasaidiana nao ambao wakiwepo ustawi wa jamii, lakini pia tunasaidiana na hospitali zote za rufaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunapata pia taarifa kupitia ustawi wa jamii, kupitia kwenye hospitali. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kwenda kuwapa elimu, lakini sio tu kwa elimu. Hawa wazazi wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana, hasa katika matibabu. Matibabu ya hawa watoto ni makubwa mno mno. Wazazi wengi wanakosa fedha kwa ajili ya kuwatibu watoto. Kwa hiyo sisi kama chama tunawasaidia kwanza katika kuhakikisha wanapata matibabu. Kwa hiyo ni jukumu letu, tunawapambania wapate bima, japo changamoto ni kubwa sana.
Juu ya bima, kwa sababu ukiangalia hizi bima za afya zile ambazo zilikuwa za watoto kwa sasa naweza nikasema chini ya watoto wa miaka 7 hazipo. Na ukiangalia sisi hawa watoto wetu tokea anazaliwa anakuwa na ugonjwa, I mean ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo kwa kwetu sisi na kwa wazazi na kwa watoto wetu tunapata changamoto kubwa sana kwenye matibabu. Hivyo tunatamani serikali itutazame kwa jicho lingine la huruma kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu matibabu yao ni makubwa, wanapata tabu.
Tuambie sasa, leo mnakwenda kuadhimisha maadhimisho haya, ni changamoto gani? Kwanza kabla ya changamoto, mafanikio ambayo nyinyi mnaona mmeyapata kupitia taasisi yenu kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata matibabu. Mafanikio kwanza, toka mlipoanzisha taasisi yenu mpaka hivi sasa, hali ikoje?
Okay. Mafanikio ambayo tumeyapata kama chama ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, jamii nyingi bado ilikuwa haijui kabisa kichwa kubwa na mgongo wazi ni nini. Kwa hiyo kulikuwa na imani ambazo ni potofu, wengi walikuwa wanaamini wamelogwa. Kwa hiyo baada ya chama hichi kuanzishwa na kuanza kutoa elimu katika jamii, kwa kiasi fulani jamii ilielewa, japo ninasema bado, kwa sababu watoto siku hadi siku wanaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ambayo bado hatujapita, ambayo tunatamani tuendelee kupita. Yes.
Changamoto ambayo mnakumbana nayo katika kutekeleza majukumu haya, maana mnafanya kazi kubwa kweli kweli, zipi changamoto ambazo mnakumbana nazo?
Okay. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo, mimi naweza nikasema ni bima ya afya, ni matibabu kwa ajili ya hawa watoto. Hawa watoto wamekuwa wakipata tabu sana, watoto wanaendelea kufariki na tu ni kwa sababu wamekosa matibabu, na hii ni kwa sababu ya kwamba hakuna bima ambayo inakava kwa hawa watoto, na wazazi wengi wa hawa watoto maisha yao ni ya chini. Hivyo ninaomba serikali na jamii itushike mkono ikiwatazama watoto katika matibabu.
Mwaka huu 2023 mwezi wa 10 tarehe 25 maadhimisho yanafanyika Dodoma. Tuambie, yanatarajiwa kuadhimishwa kwa mtindo upi kwa Dodoma?
Okay. Maadhimisho haya tarehe 25 mwezi wa 10, kwanza kabisa tunafanyia katika viwanja vya Nyerere Square, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi. Na tutaanza siku ya tarehe 24 ambao kutakuwa kuna kambi ya matibabu ambayo yatakuwepo katika Nyerere Square, na matibabu hayo yatakuwa ni bure kabisa kwa hawa watoto wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Hivyo ninaiomba jamii ya Dodoma ilete watoto kwa ajili ya matibabu. Lakini pia kutakuwa kuna kutoa elimu juu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi katika mkoa mzima huu wa Dodoma.
Tukiwa tunamalizia au tunaelekea ukingoni, upi wito wako kwa serikali lakini wadau na jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa serikali, naiomba serikali itusaidie juu ya watoto wenye ulemavu kwa ajili ya matibabu. Matibabu yamekuwa ni gharama sana. Hivyo naiomba serikali na jamii kwa ujumla itushike mkono kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi katika matibabu.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.